Ile ambayo wewe unahitajia habari hiyo, au wamekuja watu wakihitajia habari ya mtume aliyetangulia katika mitume ya Allah tabaraka wa taala, Mungu anamwambia naqussuhu alaika, tunakusimulia sisi kuhusiana na habari za wale waliotangulia. Lakini kila kitu kina malengo, yani tunaambiwa ya kuwa at-tabi'atu la taqbalu al-faragha, maumbile ya mwanadamu hayakubali kupwekeka na ubure. Anaposema mtu nakupenda, basi upo msukumo uliotangulia moyoni mwake katika akili yake mpaka kinywa kikatamka nakupenda. Ikifikia hatua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam habari za waliotangulia, lipo lengo. Anasema linuthabbita bihi fuadaka, ili tupate kuleta ile tathbit alfuad. Lakini pia malengo ya visa tulisema kuna tasliyatun nufusi. Ikiwa Allah kamsimulia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam visa kwa kuonyesha faida iliyopo ndani ya hivyo visa, sisi lazima tuige mfano bora kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumekaa tunasimuliana kisa cha Isra wal Mi'raji, ndani yake kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutapata taalimat mbalimbali, mafundisho mbalimbali tutapata kutokana na safari hii ambayo Allah tabaraka wa taala amemletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, mwanzoni kabisa mwa sura ya 17 Allah tabaraka wa taala asema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiu albasir. Ametakasika na kila upungufu ambao akili yako utautazama katika mlango wa dhati ya Allah tabaraka wa taala. Mungu ametakasika. Allah ambaye amempeleka mja wake katika sehemu fulani ya usiku kutoka msikiti wa Makka kuelekea msikiti wa Baitul Muqaddas, na hapo Allah kalionyesha lengo la kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Makka kumpeleka katika mji wa Baitul Muqaddas. Lengo lake ni nini? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumwonyesha alama za uwepo wetu na ukubwa wetu. Tulitazame neno abdu. Kwa nini Allah tabaraka wa taala hakusema subhana alladhi asra bi rasulihi au binabiyihi au kwa majina yale ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini akatumia kalimatu abd? Lengo ni kuonesha makanatul ubudiyya fi tasliyati nufusi, makana daraja ya thamani ya uja katika kuliwazwa nafsi. Ikumbukwe ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuletewa safari alipitia magumu mbalimbali, ikiwa kufiwa na baba yake mkubwa, kufiwa na mke wake, lakini kuhama mji wa Maka kuelekea Taif kwa ajili ya kupata nusra, lakini alichoambulia ni kupigwa mawe, kiasi ambacho mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Allah tabaraka wa taala, ila man takilni. Maneno magumu haya, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akatuma malaika amuulize Mtume, wale watu wa Taif wafanywe nini? Chochote atakachokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu atatekeleza. Masaibu haya aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo Allah akaileta safari kwa ajili ya kumliwaza. Tunaizungumzia makanatul ubudiyya fi tasliyati nufus. Hii si kwa mtume, mtu yoyote ambaye atakubali kuufarighisha moyo wake na akabaki Allah ndani ya moyo, masaibu yoyote atakayoyapitia katika maisha yake, basi ajue kuwa Allah atakuja kumpa liwazo.
Makanatul ubudiyya fi tasliyati nufusi. Akibaki Allah subhanahu wa ta'ala peka yake katika moyo wako, basi moja kwa moja wewe lazima ulipate liwazo baada ya changamoto utakazozipitia. Safari ilikuwa na lengo, lengo lenyewe ni linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha dalili, alama za uwepo wetu na ukubwa wetu. Lipo somo lingine tunasoma, eh? Somo tunalolisoma hapo ni ile thamani ya kuona katika kuisafisha akili. Baada ya mtume kupitia masaibu akawa na majonzi, na tunaambiwa almutaallimu la yubali kaifa yuzilu an nafsihi alalama, mwenye maumivu hajali namna ya kuyaondosha maumivu yake. Yaani unaweza kumkuta mtu mstaarabu, lakini kwa sababu kakerwa akapata maumivu katika moyo, akayaporomosha matusi kiasi ambacho ukashangaa, huyu kweli wako yasema maneno haya? Lakini kitu gani kilichompeleka mpaka akayasema hayo maneno? Al-alamu. Almutaallimu la yubali kaifa yuzilu an nafsihi al-alama. Mtume anakwenda kuonyeshwa mazingira mbalimbali ambayo hakuwahi kuyaona hapo kabla. Lengo ni kusafishwa akili yake ambayo hapo nyuma ilipitia huzuni. Tukio hili lirudi kwetu. Ukiwa wewe mwenyewe ndugu yako, rafiki yako wa karibu atakapoyapitia maswaibu akawa na maumivu au huzuni katika moyo wake, jaribu kumtoa sehemu iliyompa maumivu, mpeleke sehemu nyingine, ili mradi akaone mazingira mengine, lengo kusafisha akili. Taban, tunaendelea. Mlango wa tatu tunaona ya kuwa taslia, safari ilibeba kuliwazwa. Kuna taslia, kuliwazwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunaambiwa inna tasliyata qad tuqillu mataiba aljasadi. Tulizana, hakika ya maliwazo huja yakayakhafifisha yale mataiba aljasadi. Mtume kapigwa mawe, tunaelezwa ya kuwa zile damu zilifikia hatua za kuonekana katika visigino vyake, bimaana mawe yalimpata hasa na mwili wake ulipata hasa majeraha. Sawa, anakwenda kuliwaza kwa sababu gani? Inna tasliyata qad tuqillu mataiba aljasadi. Lakini mlango wa tatu tunaokwenda kuutazama ni mufajaatu al-ataya ar-rabbaniya. Yoyote yule ambaye Mungu amekuwa ndiyo sehemu ya maisha yake, basi anapoyaeka malengo katika maisha yake ya dunia, anatakiwa awe na yakini kuwa Allah tabaraka wa taala muda wowote anaweza akamfanzia jambo lolote. Ikielezwa safari ya kuwa Mtume Muhammad alikuwa hana habari ya kuwa kutakuwa na safari, ghafla amekuja Jibril wa Mikail wa mahuma malakun akhar, ni ghafla eh? Kitendo cha kujiwekea malengo ya kuwa baada ya miaka mitatu nitajenga nyumba, ilhali ya kuwa hauna yakini ya Allah tabaraka wa taala katika moyo wako, ni kujicheleweshea malengo yako. Ukiwa na yakini pamoja na miaka mitatu ya malengo yako, Mungu anaweza akakuwekea mifereji ndani ya mwaka mmoja au nusu mwaka. Ukifahamu kuwa yakini yangu kwa Allah mifereji hii ndiyo sababu ya miaka mitatu, basi hautasubiri miaka mitatu, utatekeleza yale malengo ndani ya muda mchache. Kinyume na hapo, utasubiri miaka mitatu na malengo huenda yasitimie, ukaongeza miaka mingine. Mufajaatu al-ataya ar-rabbaniya. Taban, tunakwenda kutazama mlango mwingine insha Allah. Safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni rihlatu al-ardhiya na sehemu ya pili ni rihlatu as-samawiyya. Tukifanya kuwa ar-rihlatu al-ardhiya ni muqaddima, Utangulizi wa rihlatu as-samawiya, tutasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanza ile bara'atul matla au bara'atul istihlal. Sawa? Taban. Kwa nini tumesema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametumia bara'atul matla? Bara'atul matla ni fannun balaghi, ni kile kitendo cha mwandishi au msemaji akayazungumza maneno ambayo yanaashiria kile ambacho kitakwenda kuzungumzwa katika maudhui yake. Ikiwa safari hii tumeifanya kuwa ndiyo utangulizi wa safari ya juu, basi Allah subhanahu wa ta'ala katuonyesha kile ambacho kinakwenda kupatikana katika safari ya mbinguni. Kwanza, kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kupelekwa katika kisima cha maji ya Zamzam, kufanziwa operesheni, lakini kusafishwa. Ule ni mlango wa tahara, eh? Lakini pia safari ikawa imebeba sehemu tano ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliambiwa inzil fasalli hahuna. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni Taiba, sehemu ya pili ilikuwa ni Madiana inda shajarati Musa, sehemu ya tatu ikawa Turi Saina haithu kallama Allahu Musa taklima, sehemu ya nne ikawa ni Baitul Lahm, sehemu ya tano ikawa ni Baitul Muqaddasi. Kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutiwa udhu, kusafishwa, lakini akaswali katika sehemu tano ni ishara ya kuonyesha hiyo safari ya juu unakwenda kuzipokea swala tano. Allah bingwa. Taban. Tuingie kidogo katika safari. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama shafanyiziwa maandalizi yote na safari ikaanza, tunaambiwa bainama huwa yasiru idh raa ifritan min aljinni. Akiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari imekwisha kuanza, wapo safarini alimuona ifritun min aljinni, jini msela. Msela sio watu tu, mpaka majini wapo masela, malaya, watu waovyo, yani waovyo ovyo. Taban. Alipomuona jini huyu na ilhali kullama iltafata raahu, kila mtume anapogeuka anamuona yule jini, anafanyaje? Yatlubuhu bishu'latin min nari, anamkimbiza akiwa na kijinga cha moto. Jibril akamwahi mtume akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultahunna tafiat shu'latuhu wa kharra lifihi. Hivi nisikufundishe maneno wewe, maneno ambayo utakayoyasema na pindi ukisema maneno hayo, tafiat shu'latuhu, kwanza kile kijinga chake alichokishika kitazimika, wa kharra lifihi, lakini atadondoka ile kichalichali, kichalichali kifudifudi, lifihi, bimaana atakufa. Mtume akasema nifundishe. Jibril akamwambia, qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir ila akhir dua. Akamfundisha Jibril maneno hayo. Kitu gani tunasoma hapo? Tunachokisoma ya kuwa safari yoyote iliyobeba mafanikio kwako lazima iwe na changamoto. Safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni safari ya mafanikio iliyobeba sha'air au shi'aru al-Islam. Swala tano ni katika zile alama za Uislamu. Sasa Mtume kakutana na nini? Kakutana na kikwazo ambacho ni ifritu min aljinni. Na wewe mwanadamu, safari yako yoyote ile ya mafanikio basi lazima itakutana na changamoto mbalimbali. Alhasili, kinachohitajika ni kuona namna gani unakabiliana na changamoto hizo, kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyofundishwa namna ya kukabiliana na hii changamoto.
Kitu chingine tunachofundishwa ya kuwa si Buraki peke yake ndiye mwenye mwendo mkali katika viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Inavyoonekana kama si ile dua aliyofundishwa na Jibril Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wangeongozana ifiritu minal jinni na safari hii mpaka Baitul Muqaddas, au ima angeliwapata njiani, lakini ikapunguzwa makali. Ukitazama hata katika kile kisa tunachoelezwa kule cha Nabiyullahi Suleiman alipotaka arshi ya yule mwanadada, akatokea mtu ambaye ana ilmu ya kitabu, akamwambia kuwa nitakuletea hiyo arshi kabla ya nini? Kabla ya mpepeso wa nini? Yani kaenda karudi. Yani hapa Buraki anaweza asihesabu. Kwa hiyo unapokuwa katika mafanikio, unapoiendea safari ya mafanikio, huenda ukapata changamoto, na hao watia changamoto wana nguvu kuliko wewe. Kitu gani unachotakiwa kufanya? Kuwa na Allah tabaraka wa taala. Hata hii dua ni mimbabi dhikri aljuz'i wa iradati kulli ad'iyati alwarida an nabi sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani, dua mbalimbali ambazo kazifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni hirzi na kinga yako katika kuyasaka yale mafanikio ambayo yapo katika ndoto zako. Taban, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sehemu ya pili tunaambiwa akaenda, tunatazama na muda nao hauturuhusu, Kwa mujibu wa wakati insha Allah tunachukua baadhi ya matukio. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika msafara huu tunaambiwa wakaenda mpaka wakakutana na watu yazrauna fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu aada kama kana. Faqala ma hadha ya Jibril faqala haulai humul mujahiduna fi sabilillah. Wakaenda katika safari mpaka wakakutana na watu ambao yazrauna fi yawmin, wanalima siku moja, wayahsuduna fi yawmin, na wanavuna katika siku moja. Kullama hasadu aada kama kana, kila wanavyovuna kinarudi kile kilichovunwa kama kilivyokuwa mwanzo. Ehe. Allah tabaraka wa taala asema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, Sura Saba. Kile ambacho mulichokitoa min shay'in, katika kitu chochote kile, basi Mungu analipa badala ajilan wa ajila, duniani na akhera. Lakini inahitajika kuwa na nia iliyokuwa thabiti, kuwa na yakini na kile unachokitoa. Ukiwa na mlango wa yakini imetamalaki katika moyo wako, basi utalipwa badala katika maisha haya ya dunia, lakini pia utalipwa badala katika maisha ya akhera. Inatazamika umetoa nini na umetoa wapi na una nia gani katika kutoa. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema katika suratu Al-Baqara, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala, katika milango ambayo Allah inamridhisha, mfano wao ni mfano wa yule ambaye amechukua punje moja, au mfano wa punje iliyopandwa ikaotesha sab'a sanabil, mashuke saba. Katika kila shuke moja Allah atuambia kuna mi'atu habba. Asili ya mi'atu habba ilikuwa ni nini? Ni punje moja tu ambayo mtu ameipanda ardhini. Kuna kisa kinaeleza mlango wa yakini ambacho kimeelezwa katika kitabu kile cha Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, kisa cha Hasan al-Basri na mwanafunzi wake au khadimu wake Habibu. Siku moja alichelewesha nini? Alichelewesha ile asha, chakula cha usiku. Hasan al-Basri akisubiri akiji, akaja yule Habibu hali ya kuwa akafanyaje? Amechelewa. Kisha amekuja hali ya kuwa mikono yake haina Haina chakula. Mwanawazuoni yule akamuuliza, kitu gani hasa kilichokuchelewesha na umekuja hali ya kuwa hauna nini? Hauna chakula. Akamwambia, nimeandaa chakula vizuri, lakini alikuja mtu, maelezo yake yanaashiria kuwa ana tabu kubwa, si yeye na familia yake kwa ujumla. Sasa mimi nikaona kuwa tumpe, umetufundisha sisi yule atakayekuwa na yakini na Allah mikono yake hailali patupu. Na baada ya kuyafata mafundisho yako mimi nikampa chakula, kwa sababu sisi tuna yakini na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Al-Hasan al-Basri akamwambia kuwa tatizo lako wewe ni una ilmu chache, yakini nyingi, ilmu chache. Yaani wewe ungelikuwa na ilmu basi ungelimgaia nusu na sisi tungepata nusu ili tupate nguvu ya kufanya ibada. Maneno hayo yanamaliziwa na kugongwa mlango. Unafunguliwa mlango, kimeletwa chakula kutoka kwa Sayyidul Balai. Anauliza, chakula hiki kimetoka hapa? Kama hiki kimetoka kwa Bwana, tumeambiwa tukuletee. Al-Hasan al-Basri baada ya kukiona kile chakula, na alimwambia mwanafunzi wake au khadimu wake kuwa ilmu chache yakini nyingi. Unajua alisema maneno gani? Alimwambia, laqad sabaqnaka fi talabi al-ilmi wa qad sabaqtana fil yaqin. Sisi tumekutangulia wewe katika kutafuta elimu, lakini wewe umetutangulia katika nini? Katika yakini. Shekhe, yakini sio ukimwona mtu mwanazuoni mkubwa ndo ana yakini kuliko wale waliokuwa sio wanazuoni. Inawezekana huyu ambaye ana ilmu ya kawaida ana yakini kubwa kuliko huyo. Na ukiwa na yakini na Allah tabaraka wa taala, basi huwezi kulala patupu. Ila ala usiwe hauna yakini ukayafanya mambo makubwa, utalala njaa usali. Tazama ukubwa wa yakini yako, kisha fanya matukio. Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea yale yaliyokuwa bora. Baba, inshallah tunamaliza. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa katika hii safari alikutana na watu turdakhu ruusuhum kullama rudikhat adat kama kana. Alikutana na watu ambao vinapondwa pondwa vichwa vyao, kila vinavyopondwa vinarudi kama vilivyokuwa mwanzo. Huu mfano hakuwahi kuona, ni mfano ambao unahitaji sasa aulize nini natija ya hawa watu. Akaambiwa haulai humul ladhina tatathaqalu ruusuhum ani salati almaktuba, hao na wawaona ni wale ambao vimekuwa vichwa vyao vizito katika kutekeleza nini? Sala tano. Yani wale ambao hawaingii wapi? Hawaingii misikitini kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Tuna mlango hapa, tukitoka msikitini tuwe ni mabalozi wa wale wasioswali. Tuna marafiki wetu wengi hawaswali, huenda tunaishi na watu ndani hawaswali. Tukitoka hapa tuwe na mlango wa ubalozi kwao, lakini pia si mlango wa wale wasioswali. Rudi tazama, kuna watu wanaswali miaka 10, 15, 20, 30. Ukimuuliza mtu kam nawaqidhul wudhu'i hafahamu, huyu naye anaweza akaingia huko. Ukimuuliza mtu kam shurutu salati hafahamu, huyu naye anaweza akafanyaje? Akaingia huku, kwa sababu wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Mashekhe wapo, ulizeni, njoeni msome, darasa zipo. Ukikaa miaka 15, 20, 30 unaswali ilhali ya kuwa unaswali kwa mazoea, wallahi tabu, unaweza na wewe ukaingia katika mkumbo huu. Taban tunalenga muda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwenda anakutana na hujrin saghirin yakhruju minhu thawru kabirun, thawru al-kabir au thawrun kabirun. Amekwenda kulikuta shimo dogo sana, lakini katika shimo lile anatoka ng'ombe mkubwa. Fajala yuridu an yarjia min haythu kharaja fala yastati'u. Lakini pia yule ng'ombe akawa anahitaji sasa kurudi ile sehemu aliyotokea, alafu akawafanyaje?
Hawezi kurudi. Katoka katika sehemu ndogo sana, kisha anataraji kurudi pale alipotokea, hawezi. Tafsira hii akabidi aiulize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ehe, huu ni mfano gani? Jibril alayhi salatu wassalam akawaambia, hadha rajulun min ummatika yatakallamu bilkalimati alazima thumma yandamu alaiha. Huyu ni mfano wa mtu katika umma wako atazungumza neno zito, neno kubwa, alafu akalijutia, alafu akawa anatamani sasa kama alirudishe kinywani watu wasiwe wamelisikia, lakini hawezi kufanya jambo hilo. Kuna mlango wa ilmu tunaupata hapa, hifdhul lisani. Ukitaka kuzungumza basi jitahidi kwanza akili zako ziwe hasa zimetulia, kisha uzungumze, kwa sababu neno lina kawaida ya kumpandisha mtu daraja, na neno hilo hilo lina kawaida ya kumporomosha mtu nini? Kumporomosha mtu daraja. Inawezekana ikawa watu wanakuheshimu sana wewe, lakini siku moja ukazungumza neno dogo sana ambalo haukutakiwa kulizungumza, ndio heshima yako ikaporomoka hapo. Kawa bwana yule shekhe mkubwa, baba shekhe yule, kuna siku alisema neno yule, na ili mradi akuthibitishie kwa hilo neno baya, na yeye analisema, tayari ile daraja yako imefanyaje? Imeshuka. Angalia El-Asma'i, tunaambiwa kuwa aliyachukua maneno haya kutoka kwa El-Arabi. Siku moja akiwa na wanafunzi wake, bwana mkubwa huyu aliwaambia kuwa alkalimatu asiratu fi wathaqi rajuli fa idha takallama biha kana asiran laha, ay anna alkalimata ma damat fi sadrika fa anta qadirun alayha tumsikuha au tatrukuha fa idha kharajat min famika sirta anta asiran laha tuhasabu alayha wa tusalu waqad tandam. Neno ni matekwa, neno ni tekwa la mtu, yani anaweza kulifanya anachokitaka muda wa kuwa alipo katika kifua chake, imma aliseme imma asiliseme. Wa idha takallama biha, lakini pindi neno hilo atakapolizungumza, kana asiran laha, mtu huyu ndio anakuwa matekwa wa neno lake. Tuhasabu alaiha wa tusalu wa qad tandamu, huhesabiwa, ataulizwa, wewe ndio ulisema hivi, na huja akajuta kutokana na alichokisema. Aliulizwa siku moja pia, limadha tutilu samta, kwa nini bwana mkubwa wewe kuongea kwako kumekuwa kuchache kuliko kunyamaza katika maisha yako? Akasema inna lisani ya sab'un wahdatu sibai in taraktuhu akalani, hakika ya ulimi wangu mimi ni mnyama mkali sana, endapo nitakapouacha ulimi huo useme lolote utanidhuru. Inna lisani ya sab'un in taraktuhu akalani, ulimi wangu mimi ni mnyama mkali sana, endapo nitakapouacha useme lolote, basi ulimi huo utaenda kufanyaje? Utakwenda kunidhuru mimi mwenyewe. Wa akmala bihikmatihi shahira ma nadimtu ala samti qat, mimi sikuwahi kujuta kutokana na kunyamaza. Our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana hadithi yasema, whoever believes in Allah and the last day should speak what is good or keep silent. Aywa, njoo nitunze ustadhi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan au liyasmut. Yule ambaye anamwamini hasa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anaamini kuwa kuna siku ya mwisho atasimamishwa, atahesabiwa, ima aende peponi au aende motoni, falyaqul khairan, aseme liliyokuwa la kheri, yani ndio maisha yake yawe hivyo, au liyasmut, au kama hana la kheri afanyaje? Akae kimya, anyamaze, kwa sababu ima anaweza akalizungumza neno ambalo likawa ni sehemu ya kumpandisha daraja, au neno hilo likawa ni sehemu ya kumshusha nini? Ya kumshusha daraja. Taban, maneno haya au kisa hiki cha Al-Hasan Al-Basri Tutakipata katika kitabu ambacho kinaitwa Rabiul Abrari wa Nususu al Akhyari. Ukienda huko utayakuta inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhimiza sana kuhusiana na kuhifadhi ulimi, ima tuseme liliyokuwa la kheri au tunyamaze, kwa sababu fifika yu'rafu ma fika, kupitia kinywa chako ndio watu wanakutambua kuwa wewe ni mtu wa sampuli gani. Lakini pia inna alkalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, hakika ya maneno yapo katika kifua, yamehifadhiwa. Ulimi umejaliwa kuwa ni dalili ya kuonyesha kile kilichohifadhiwa katika kifua. Ukizungumza neno baya, basi watu wenye akili wanafahamu mabaya mengi yamehifadhiwa katika kifua chako. Alhasil, ili usishuke daraja, jihifadhi, baki na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi riayati alwaqti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwenda anafika Baitul Muqaddas. Alipofika pale akashuka katika mnyama yule, akaenda kumfunga pale ambapo wale manabii wengine waliotangulia walikuwa wakifunga wanyama hapo. Lengo ni nini katika tukio hili? Lengo ni kuonyesha ukitaka kufika walipofika walezi wetu au mashekhe zetu, basi fata zile nyayo walizokanyaga. Kinyume na hapo hutofika huko. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaonyesha namna gani anathamini mchango waliomtangulia katika mitume na manabii, na yeye kaenda kufuata nyayo zile zile. Alhasili, ukitaka kufika walipofika inatakiwa ufanyaje? Upite mule mule, au udumbukishe shehe. Yaani ukipita mule mule au utafika. Ukipita mule mule utafanyaje? Utafika ustadhi. Ukitaka kuwa sehemu fulani ya mfanya biashara mkubwa, basi usitumie akili nyingi, ili hali ya kuwa kuna watu tayari washakucholea ramani. Ukitaka kuwa mwana wazuoni mkubwa, usifanye na akili nyingi, pita mule walipopita utafika. Ukitaka kuwa msomi mkubwa, mwana falsafa mkubwa, vyovyote utakavyotaka, basi watazame wale waliokutangulia, shika zile hatua walizozipita, basi na wewe utafanyaje? Utafika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia ndani msikitini, na hapo sasa insha Allah tutakuja kuelezwa na yule ambaye atakayeshika kijiti baada yangu. Mimi binafsi yangu siwezi, na nilimwambia Ustadhi Abu Yaqubu ya kuwa tunaambiwa kuwa ile hata balaghta samaa la yutaru laha ala janahin wala yusa ala qadam. Ikiwa Jibril kuna sehemu alifika akaomba po, mimi nani ustadhi? Sina, huko hatari. Jibril mwenyewe akamwambia Mtume, huko wapi? Huko tangulia huko, mimi sifiki, mimi nani? Lakini pia yule atakayekuja inawezekana akafika, pamoja na kuwa Jibril hakufika. Sawa? Si Mtume tunaambiwa kuwa alifika katika ile akamkuta rajulun fi nuri al-arshi au mughayyaban fi nuri al-arshi, akamkuta mtu anaogelea huko katika nuru al-arshi huko. Aliuliza, amalakun huwa? Akaambiwa la. Anabiyun? Akaambiwa la. Akaambiwa huyo ni Yusufu Manzi. Habari kubwa. Inshallah, wama alaina illa albalagh wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa Sheikh Hassan Harun.